Secrets of Heaven. Read understand.
Kifungo cha pili kikubwa kitatusaidia hiki kifungo. Anasema sisi ni watoto wa nani? Wa Abrahamu. Yesu anasema kama mngelikuwa watoto wa Abrahamu, msingefanya kila kitu mnafanya. Kwa tafsiri nyingine, ninyi hamko watoto wa Abrahamu. Turudie kwenye maandiko. Abrahamu amezaa watoto wengi sana. Mtoto wa kwanza Abrahamu anaitwa Ismail. Mtoto wa pili wa Abrahamu anaitwa Isaac. Abrahamu anafanikiwa kuzaa watoto na Kentura. Ndani mko Zimramu, mwanamke wake wa tatu wa Abrahamu. Kisoma Mwanzo wa 25 utaona watoto wa Abrahamu. Abrahamu alioa mke mwingine jina lake nani? Kentura. Endelea. Kentura akamzalia nani? Zimran, Yoshan na Medan na Midian na Isbak na Sua. Sua. Endelea. Nakupa tu Kiswahili safi. Yoshan akamzalia Sheba. Wale wote ni watoto wa nani? Wa Abraham. Eske mko hapa? Ni watoto wa Abraham. Lakini sasa angalia jinsi kauli inabadilika. Yesu anawaambia, mungelikuwa watoto wa Abraham, msingelifanya hivi. Ninyi si watoto wa Abraham. Kwa nini? Mwanzo 22 mstari wa kwanza. Ona kauli ambayo Mungu anaongea. Ismaili ameshakuwa zamani. Abraham ana watoto. Lakini sikiza hapa, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Abrahamu akamwambia, "Hey Abraham," naye akasema mimi hapa. Mstari wa pili nasema nini? Akasema umchukue mwanao wa pekee umpendaye, jina yake nani? Kwa nini mtu mwenye iko na Ismael unakia mwambia nipatie mwana wako wa pekee? Pour dire quoi? Wala wakina Ismael si wajuu. Hawa wenye anakia zala wa Kentura hawa si wajuu. Nipe mwana wako wa pekee. Na Wayahudi wengi wamezaliwa mjamaa ya Ismael, jamaa ya Kentura na jamaa ya mtoto wa Noa. Njo kitabu cha Ezekiel sura 16 nasema, kwanza kuzaliwa kwako baba yako ni Mwamori, baba yako ni Mkanani. Sasa wanaposema wao ni watoto wa Abraham, Yesu yeye anajua maandiko. Yesu yeye ameona kizazi chako yanatokea. Anamwambia ninyi si watoto wa nani? Wa Abraham. Mungelikuwa watoto wa Abraham, msingelitenda hivi. Manake kifungo cha kwanza kibaya ni kujua vibaya, na cha pili ni kujijua vibaya.
Secrets of Heaven. Read understand.
Geukia mwenzako mwambie ukijijua vibaya inaisha. The freedom, uhuru ni kujijua vizuri. Unajua ukikuwa unajijuaka gisi ya uko wake, siku utakutanaka mtu akukwambia unakuwa nani, mtapiganaka. Iko sio na wazogo na tai na una tai. Njoo unaanza five unatembea sasa yafu. Parce que unajijua fu. Iko saa unaweza unajua imba na uyue imba. Njoo unatia microphone mpaka mkinywa. Kuli kuligoto. Amefufuka. Frère, utaizaraulisha bure, hapana cheka. Iko sio unaweza unajua ubiri na hauyue. Unapanda tu hapa materme zinaanza. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, Cleopas. Leo mtapata vipya, weka mkono. Watu wanasema mtu wapi huyu? Omo ikale chini kuliko ulete vitu yenye utakutukanisha mu maisha. Unaweza kisha tu ambia mtu ase anakuwa mzuri na haikuwa mzuri. Anaanza jiregle yeye peke. Akuwa mzuri. Sasa mwa anafuma macho yetu.
Alafu unaangalia unaambia, huyu dada ni nini? En fait sura hakuna gisi ya kuitengeneza. Sio tu kama sura tu ni mbaya, hata unafanya make up, hata utie makiki, tunajua tu kama huyu alikuwa me tu comprendre kama ni makuu ya Mungu kutonesha vitu vya hivi mdunia. Sasa ukishajijua hata wakikuonya haukwazikaki. Parce que unajijua, unaona kama mie bakiniambia niko mweusi haiko problem. Bakiniambia niko mfupi haiko za mimi naiona mie kama en fait mu maisha kitusi haiko kukwambia mbaya. Kitusi ni kukwambia venye hauko. Iko sa mtu akwambia ushapigwa, kisha mtu akwambia patron jambo. Anakufaa fo. Pako piko unasema iko unanishimanga. Ah. Sasa la plus grande découverte mwa hii dunia ni kujijua. Ukishajua nimero yenye unachezaka. Mimi nakwambia hata Messi ni grand joueur, mais mukaro tu akibana kabumbu hivi. Penalty. Anajua poste yangu ni fasi fulani. Hivi vitu ya kazi ya Mungu haiko ya makoraji. Hivi vitu ya kazi ya Mungu haiko ya kujisikia. Oh, nishaanza kujisikia na mimi nisaombea magonjwa. Utagonjwa na wewe. Hivi vitu ni vitu ya kujua niliitwa. Nikiweka mkono mgonjwa atapona. So usipokuwa na kipawa, ukiweka mkono inahama. Inahama. Tulikuwa na mtumishi mmoja wa kukimbilia kimbilia. Mubalete huku. Bakaleta siku moja mulonge. Nikamwambia mumpeleke kule. Tumeshakatia mkono. Toka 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 toka. Yule mtu amlonge akaenda mlonge na baki. Kesho ikampiga. Shakanambia vie. Nazoyoka koto nyuso. Eza lokola na kufi. Nikamwambia unakoma. Hii kujikokota mwenye Mungu akukuita amo tena nikamfanyia deliverance. Mungu akamsaidia mlonge natoka. Bakaenda tena mtu amlonge kesho. Nikamwambia mumpeleke sasa nani? Mimi njoo wapelekee ule. Na hapa njoo naona mtu yuko anaenda soma theologie na kuitwa. Unapotezea franga nini? Oh, tushakuwa kuchini kuma theologie juu tusome kipasteur. Kipasteur bakisomaki. Hii ni mabitu ya kuchaguliwa na Mungu wa mbinguni hivi. Hivi haviko vya kusoma. Hapa sawa le recruter basoda bapeti mwa manjala njala ona mimi naingia. Akafikiri kusoda ni salaire. Kumbe huko ma realite ya kulala nje. Kumwabu ya kwepa. Uko na mkutano. Mbona wewe kwendanga vya ile iko kazi. Uko nalomba kule ku cercle. Vya hata 1000 francs nisaidie. Hata combien. Unaingia mkazi yenye haiko yako. Soda ni soda, pasteur ni pasteur. Kama apele yako ni usoda, ukikuwa pasteur, kanisa mtabakia mtu. Utakuwa tu na prêcher mwanacheko naambia yo zosekana nani yo. Bali kusema kule nje na unasikia. Juu hakuna mtu wa kwanza kutukaniwa sa pasteur. En fait, bien mnasemaka tunakuwa au courant. Mais tuliitwa. Sasa kama mtu akuitwa na ulimsema, sasa kuna prêcher tu anasema hapa. Weka we. Iko ya kwanza na ya mwisho. Siku ndakona hapa we pepo. Parce que haiko apele yake. Sisi tunaelewana vizuri. Iko saa ujikwame na wewe sio unataka kuwa padiri na unajua madhaifu ya mwili yako. Bapadiri wanateseka huku. Kifungo cha kwanza ni kujua vibaya na cha pili ni kuto kujijua. Mwa hii dunia ifo ujue ki unawezaka. En fait kuko watu wanakuwa na problem ndaizungumzia hapa. Kuna mtu mnaweza ona mnaishi naye iko na harufu mbaya, une mauvaise odeur. Kuko harufu mbaya ya magonjwa, kuko harufu mbaya ya infection, kuko harufu mbaya ya uchafu, kuko harufu mbaya ya saleté. Par exemple, mwanamke, une femme, Mwanamke ukikamata maji ya uzazi ya huu bwana inaingia, ya huyu inaingia, ya huyu. Kuna kata maji ya uzazi 5 6 mwili ya mtu mmoja inaharibisha odeur. Sasa unajikutana kwa tena maji ya uzazi 39. Njoo mtu anakupita yako unakosa gari ya uchafu. Mtu anakupita usa kolie makayao. Sasa wewe shetani iko fo. Wewe haujuaki. Na kuna ingine odeur yenye nakuyaka ya kulogewa. Banakupiga tu hayo hata unawe aye. Batu yuko tu na wewe biko na kuvumilia. Kuna bagarso vile anakupita kuna saba. Ishepanzia wana kitu gani? Okay. Bali muharibishaka. Mena ukishayua kama unakuwaka na mauvaise odeur, harufu mbaya unakuwaka nayo. Soit utafute deliverance yako au soit utafute mtu atakusaidia na maombi na mambo mengine. Mena bakikwambia unanuka mbaya haikusumbuaki. Unasema tu c'est mon problème. Mais bakikwambia unanuka mbaya na wewe unanuka mbaya. Njoo vita yangu hii kuchukiliwa na watu. Parce que hauyaiwaka kama njoo faiblesse yako ile. Kuna mtu mwingine mwananuka tu kinywa. Watu yuko na magumu sana. Na bale anaweza hata bae mbele ya watu anafaa tu kinywa. Deja anaharibisha mazingira ya fasi yote. Na ukishajijua kama uko na probleme ile, unakuwa deja na ma reserve fulani. Kwa maana hii kanisa lazima isaidie watu munjia zote zile. Sasa kama mtu anaweza jijua vizuri, ukimuonya inamsaidiaka. Na ukijijua vibaya, mwenye na kuonya anageukaka adui. Tuko pamoja? Prison ya tatu kubwa ambao waandike mkichwa yako ni prison yenye na kutoshaka yako batu yote ya maana mais haikutokake yako. Je vais m'expliquer. C'est-à-dire c'est une prison invisible. Inakutoshiaka batu yote ya maana mais wewe haikutokake yako. Par exemple bongo. Par exemple roho mfupi. Par exemple orgueil. Enfin, ni prison yenye ukiangalia bote unaachanaka nabo, ile ndio inakuwaka à la base. Inakufukuziaka batu ya maana, mais wewe ile prison haikutokake yako. Ça c'est la plus mauvaise parmi toutes les prisons. Kama uko na ile magumu, utakuwa unaangalia bien collaborateur wa kwanza mkazi aliendaka juu, ulimtombokea muasira. Unaangalia bien kazi ya pili iliishaka juu ya vile, mariage iliishaka juu ya vile, fiançailles iliishaka juu ya vile, toutes des bonnes relations iliishaka juu ya vile. Maintenant unakia shikutana ile caractère inakuwaka tu pale, ile prison itakuwaka kama ufikie deliverance. Écoute-moi très bien. Ukikuwa na prison ya roho mfupi wala prison ya orgueil, hautapataka zile relation za kabambi kabambi. Parce que relation yote ya kabambi na kuimpose humilité na patience. Sasa tunaelewana vizuri? Inakuimpose humilité na patience. Mais kama hauna humilité na hauna patience, utaowaka mwanamke wa ukuwa na telecommande. Bulonza fanya hii. Pita hapa. Cheka. Kauka. Utaolewaka na bwana mwatakuwa inferieur kwako. Bwana mtakuwa natombokea na kuitika, manake mwanaweka. Me bwana mweko na autorité yake, hautamleta kama miza ya ovyo ovyo. No, inakuimpose uishi na bwana, unajua kama huyu ni bwana mais aussi ni chef. Ni bwana mais aussi ni rafiki, mais nikitambuka mipaka mwe. Mtoto wa JEHOVAH NISSI uko hapa dada. Ukiona uko na bwana mko naye mrelation na akutombokeaki. Sasa ni PD. Peut-être ni PD. Mnaweza kuwa mko mbitu yenye muelewe. Mwanaume wa kujielewa kosa kufunga sura. Unamrecadre, unamwambia tu bien Naomi, ukisubutu tena hii machafu ndaifanya hivi. Hata hautaifanya, ana sentir que quand même j'ai un homme. Mais hapana mwanamke, mwanaume ndio mwanakutii.
Mna renverser écriture kwa maandiko nasema enyi wake watiini waume. Sasa wako wewe ni enyi waume
Secrets of heaven. Read, understand.
kidogo bibi tu unatomboka. Sheri nishakwambia mami zako. Pardon. Nikiongeza viishe. Nisamee nisikwake sawa kichwa wangu. Atakuvala sagodio. Tembea na mtu mwenye anajua wema wake na mipaka yake. Nyamujue kama relation za mingi après kukorogana sana mapenzi naongezekaka. Amuyajua vile. Après kukorogana njo mtu anaanza lia. Inakuwa pepo tu kwake pia kwake. Shetani. Sasa usiwasi utapata mtu mwenye akose amnielewe. Oh, unataka oa mwanamke kiana ana gharama. Mwanamke kiana ana gharama. Kuko mwanamke anapakala mafuta yake ya $5 na mambo iko. Mais mwingine tu la première question, unapakala mafuta ya combien, anakuambia ni anasema lotion yangu ni et d'ailleurs haitaki mafuta, anasema lotion c'est 480 euros. 480 euros. Déjà, on a sema combien? 480. Donc des fois, déjà comme à 960. Déjà, on a calculé, on a sema 3 fois ni dot. Unamwangalia, unamwambia, Biblia inasema siku za mwisho watu watajipenda wenyewe. We unataka fanya benye biko mu niveau yako. Donc ukipenda grandeur, régler roho yako. Est-ce que niko naelewana vizuri hapa? Tanisikia kule tuko naenda mu 40 jours. Unajua kuko wa bwana banapishana. Hii mnakuwa mnahubiri kwa madhabahu, wanawake wote wako sawa. Unajua usimwache wako. Kala chini. Tofauti iko kubwa sana. Unafurahi kwa nini? Pastor ananibariki sana. Sijui kwa nini anafurahi. Acha niache kile kifungo kisituletee fujo hapa. Kifungo cha nne ambayo tunakwenda kuomba ni kifungo cha nguvu za giza ambazo hazieleweki. Kifungo cha nini? Cha nguvu za giza ambazo hazieleweki. Acha nifungue alafu tuombe. Kuna mtu pepo zinaweza mshika, pafu anaanguka. Ni nguvu za giza ambazo zinaeleweka. Na wakati ya maombezi kuna watu tunaombea pepo zinamkamata anaanguka, zinapiga kelele. Ni nguvu za Mungu ambazo zinaeleweka, za shetani samani. Lakini kuna nguvu za giza ambazo hazieleweki. Nikupatie mfano. Par exemple, unalala lakini unaongea usiku mzima mndoto. Na huko unasema binasikilikana, mewe njoo hauyui. Tena mwa ile mandoto ya vile ukwake siri. Unasema maisha yako yote. Cha par exemple uliolewa na unaanza kumbuka ex wako Frank. Na unaanza sema Frank wangu baba ungeniowakata na bwanako yuko unasikia. Par exemple, mnielewe vizuri. Unalala ukitanda na unakia shikutana bali kugeuza usiku. Wao hawezi elewa. Maana nilikuwa nalala huku. Unakia kutana tena kichwa ilishakuwa hii kitu. Nani mwenye alinigeuza? Na kuna wengine wenye analala kukitanda bien. Maana kiashtuka asubuhi iko chini. Unaweza cheka lakini kuna kufundisha kweli. Maana yake iko tu mlozi malkia kutupa saa ni. Toka hapa chini. Par exemple, unakuwa unekala saa moja me akili naenda. Uko naongea na mtu maybe yuko unasema tena nguvu za giza ambazo hazieleweki. Mnakaa mnaongea, mtu anaweza kuangalia, mbona useme asisema tu.
Wewe unafikiri iko pale, kumbe iko Kamituga, iko Kalonge, iko wapi? No, akili ishaenda mbali. Par exemple, unaanza fika mu niveau yenye uko na mwanaume au mwanamke, mais unaanza pressentir que c'est un élément yenye iko na kugêner. Eh? Unaanza jisikia tu sa vile atoke karibu yangu. Or, mkawaida ya mwanadamu, mwanadamu wote mudunia wasikudanganye. Anapenda heshima, anapenda franga, anapenda chakula, anapenda mapenzi. Donc, mtu asikwambiake mudunia aseme, oh, ule anapenda chakula, batu yote. Oh, ule anapenda mapenzi. Nani mwenye atakatala? Watu wote wanapenda kile kitu. Mena unaanza sentir que watu wanapendaka njoo kenye wewe. Ndio mwanaume akikupita, pepo niachie Yesu. Wewe unafikiri ni kawaida, kumbe ni nguvu za giza zenye. Par exemple, unalala lakini unalamuka wale kuchanja kwa mwili. Na unaangalia kusema kucha ya mtu nilijichanja au namna gani? Au una pressentir munyumba damu. Unaangalia nani mwenye iko kawaida ya mwezi juu damu? Hakuna, lakini mnyumba mko damu. Au unasikia miguu ya mtu. Sio mko unanisikia vizuri? Iko saa miguu ya mtu. Au unaanza sikia boga yenye ina exagérer. Tu unatengia mshambre tu unarudia kwa msaloni unasema nani iko mule? Na torsho unasema hamuna mtu. Wewe peke unasema vile hamuna mtu nalala hapa. Uko naishi boga yenye ni nguvu za giza zenye ulifanya rapport sexuel mundoto na unalamuka asubuhi, c'est comme si c'est la réalité. Unasema ah, mbona nili na unaona kisi uli nani ulichafuka na vinakushinda hamu mchana mzima. Au inafikia wakati yenye unapataka shida ya kitu kiungo mwana kutetemeka kwa mwili, soit kote moya machafu au licho napiga piga haujue, au milomo na kupiga piga, wewe unafikiri normal. Au unakuwa na oubli exagéré. Tu avais un téléphone ulitia quelque part, mais ça moi unashtuka tu téléphone haiko. John nenda mbatoto Elena, téléphone iko wapi? Téléphone oui. Na unalala usiku mzima ushakwazika, telefone haiko, kiangalia asubuhi pale pale kulikuwa unaitafutia. Choko telefone iko. Ni wakati yenyewe unapata bwana, unamshtukia fiancé wa bien, mais après un mois unasikia tena saa vile mwenyewe kiwerewere aende tu parce que ni nguvu za giza. Na kwa watu ya vile wenyewe biko na ingine yenyewe en fait yeye alikuwa na 2 semaines ya amani, hana une semaine ya amani. Hata ukimuzia bateau, mais ile date kiene ana créer compréhension. Ni nguvu za giza zenye hazieleweki. Bamingi wanaishi vile hapa. Et puis chose drôle, ukimtilia mkono ntamombe anajazwa roho. Anaanza epe ita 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 ita. Sasa Mungu anasema ita ita, unasema iko sasa ni roho, kumbe haiko roho. Pepo inajitransforme. Mwingine unakutana mko tu mu groupe mais yeye ndio discussion. Hata sujet hayue. Ataanza mwanzo mpaka mwisho. Mpaka mnanyamaza nyi bote. Nyama nafikiri ni mzima, kumbe iko na nguvu za giza zenye. Sasa ile prison ya mbaya parce que inafanaka caractère. Unaanza ah, mimi na watu vile. Amuta ni changer. Na kuna mwingine mwenye anaweza kuwekea colère pendant 2 semaines. Na kama iko na colère, en fait hawezi mwenyewe unamwambia tusameane. No. Yeye mpaka siku colère itaishaka. Ushaona mtu wa vile? So, ye colère yake haina besoin ya pardon, haina besoin ya cadeau, non. Il faut mwachie kwanza colère ifanye nini? Ishi. Unamkuia, unisamea sasa. Oh Yesu, sitaki hata kukuona. Bakia bakia kwa utabaki ukufika. Sasa kama bwana ni wa vile na bibi ni wa vile, na peke anakuambia sasa, na wewe sitaki hata kukuona. Pepo na nenda wa mwingine asubuhi. Ndio nasikia mko mnaishi maisha yenye hauyue kama unakuwa na visitation ya shetani bila kujua. Mnaishi vile. Banaweza promettre mwenzako paf, banampatie. Bakikupatia wewe promesse hautapataka. Na utaona mwenye alikuima peut-être alipatia mwingine au alisaidiaka wengine. Mais uko na nguvu za giza zenye hazielewi.
Na wapasteur wanafika maniveau anza kuconseiller, unaona acha hii caractère. Kuko caractère yenye haitaishaka na conseil, mais il faut délivrance. Est-ce que tunaelewana vizuri? Parce que ayo wewe unafikiri tu c'est normal. Wanamke kulamuka 10 heures ni nguvu za giza zenye mwanamke ukula sana. Ni exemple tu. Nani kunye mweko na ile vifungo ya nguvu za giza zenye hazieleweki? Usisikie haya. Unashafika mniveau yenye unapata macauchemar, mandoto mpaka inakuharibishia journée. Na inafika mniveau unataka ikumbuka inapotea, unataka kumbuka inapotea, unataka bishi basi pale. Mais journée yote nageuka mbaya kwako. Ni nguvu za giza zenye kila mtu kushana kuwaka na colère. Oui, kila mtu. Mais iko normal. Mais iko ma colère ya possession. Mtu mko anaongea na mtu pole pole tu, pole pole tu. Njo vile problème ilikuwa hivi, il faut nilipe deni yangu, anapanda ngazi. Hata sikulipe nao utanifanya nini? Pole pole tu. Nipatie franga zangu. Sasa sitakupa. Na fanya kenye. Na sama anaanza lia. Njo bale. Machozi donc kama yeye alia yafarijika. Concentre milomo na nenepa. Kisha mwisho tena anarudia normal. Usifikiri ni maemotion, ni nguvu za giza zenye hazieleweki. Na maisha di miracle il faut zianguke hapa. Sitaacha kuisema. Kwa mtu mwenye na nguvu za giza hazieleweki inajitransformer na geuka diabète. Iko na diabète, mkienda mpima kwa hospitali, mbona hauna magonjwa? Hapa wanaipata, hapa wanaikosa. Sasa mwana anasikia tu mwili yake iko normal. Anasikia sawa tension na hana tension. Mulozi kwa tata tayari avimbishe tumbo yako na huko mwanaume. Tumbo inafikia mpaka hapa sasa mtu anefu mwa. Maana ukishaenda kwa mahopito zote haupataki uponyaji. Ukomprendre kama hii ni nguvu za giza zenye. Tunaelewana vizuri? Par exemple, impuissance sexuelle. Mwanaume ukutane microphone haina pile. Mwanamke ushikutane hauna désir ya mwana, ya des femmes pareilles. Hana désir ya mwanaume. Anaitwa nani Fabrice? Ba Brigitte. Haiko Brigitte. Ni ba Brigitte. Donc ni dada kama kaka. Donc iko na bwana munyumba, donc hata bwana apige sente ya Tushimame saa inaisha.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.